Mtu aseme mifumo ya dunia. Wenye akili wanisikilize, wasio na dunia inaanza kusukwa upya. Sikiliza vizuri. Kuna kitu kinaitwa mifumo ya dunia. Mtu aseme mifumo ya dunia. Wenye akili wanisikilize, wasio na akili basi. Unapoiona nchi inaendelea, kuna kitu kinaitwa mifumo. Mifumo huu inafanyia kazi kwa chini, inapanga nini kiwe. Halafu mifumo inawapa watu wakifanye ambacho yenyewe mifumo imetaka nini kiwe. Unanisikia eh? Ni kama hivi, nimenye kidogo. Mifumo ni kundi la watu ambalo lenyewe halionekani kwenye TV, halionekani kwenye radio, halionekani kwenye magazeti, linaloongoza vitu. Na hili kundi hili linakuwa na watu wachache sana. Linaitwa kundi la watu wanaofanya vitu viendelee. Kama unavyojua, dunia ina makundi matatu. Kundi la kwanza ni la watu wasiojua kinachoendelea. Hata lugha yao ukiwasikiliza wanasema hivi, kuna nini kinaendelea hapa? Kuna nini kinaendelea? Hivi kuna nini kinaendelea? Nataka kujua kuna nini kinaendelea. Ukimsikia mtu anasema hivyo, yuko kwenye ile kundi kubwa la watu wasiojua kinachoendelea. Kundi la pili ni la watu wanaojua kinachoendelea. Lugha yao utawasikia wanasema, we nyamaza, we huelewi mjinga, we nyamaza. Maana yake anajua kinachoendelea ila hajakisababisha yeye, ila anajua. Maneno yao ni kwamba wewe nyamaza, wewe hujui, nyamaza, nyamaza, sisi tunaelewa. Hajui. Kundi la tatu ni wanaofanya vitu viendelee, ambalo ndio kundi linaitwa mfumo. Hebu sema mfumo. Mfumo ni watu wachache ambao wanaamua magazeti yasomekeje. Usifikiri magazeti huwa yanasomeka tu. Wanaamua kwenye taarifa ya habari kitangazwe nini, wanaamua kwenye internet kiwe nini, wanaamua msemo unaotakiwa kutawala ni nini. Wako chini. Malengo yao ili wawe na dunia ya namna fulani kulingana na waliopanga. Kila nchi ina mifumo yake, dunia nayo ina mifumo yake. Sasa mifumo ya dunia ilipangwa tangu mwanzo wakati dunia inaanza. Nikupe kidogo historia kidogo tu ili uwe na bahati kwamba Mungu amekukusudia jambo. Wakati dunia inaanza, unapoiona nchi inaendelea, kuna kitu kinaitwa mifumo. Mifumo huu inafanyia kazi kwa chini,